Na tusijifanye kana kwamba tunaishi kwa island ambayo sisi tuko tu peke yetu. Dunia yote sasa hivi inapitia hali ngumu. Juzi kwa runinga, Bishop wangu wetu hapa MP wa Walurambi Hamala alisema kwamba amekuwa USA na kitu kile ambacho alikuwa ananunua for $70 saizi inauzwa $200. Ndio nikawa najiuliza, that is America. Huko ni America. Na hapa Kenya kwenye hatujajistawi. Kama ni factories zenye tuko nazo, ile factory tu yenye naweza kusema ya kwamba inafanya kazi Kakamega bila kufunga ni ile factory ya Superloaf ya mkate. Hiyo ndio factory peke yake. That's the only factory that is producing now. Na tuko na viongozi Western Kenya. Kiasi labda nikipita nikienda Bungoma naona angalau Mumias imeanza kupanda miwa. Nzoia iko kwa miguu, kwa magoti. Pan Paper Webuye hiyo hata labda sijui hiyo ilinyonywa, mama sijui akatupwa wapi, na sijui naona sijui wanajaribu kupeleka sijui stima huko, sijui wanataka kuwasha nini, lakini Mungu asaidie, asaidie. West Kenya ndio hii. Haijulikani kwa maana hata saizi hakuna miwa. Kuna uwezekano pia itafunga for maintenance. Na hao ni watoto, hakuna employment. Na hata tukisema kwamba kuna employment, tumekimbilia bodaboda, enda police station, angalia zile accidents za bodaboda ni ngapi, ni kichinjio. Enda hospitali kwa hiyo ward na majeruhi ya watu wa mapikipiki ni kilio. Je, viongozi wetu Western Kenya muko wapi? Shida tu ni kwamba ni kidomodomo, lakini on the ground hakuna kitu. We must change our strategy. Hata kuleta tu kampuni moja, just one company. Oparanya was here. And I'm sorry to put it this way, Oparanya, you were here for 10 years. I only saw development in Butere. Go to Shinyalu and look at those roads, God forbid. Go to Malava and look at those roads, God forbid. You were our governor. What was happening? Where were you? Go to Lugari, where Savula is coming from. Mungu saidia. Maybe now, because maybe Sirgoi is near Turbo, barabara zitabadilika. Lakini hapa katikati, Western Kenya hatuna chochote. Kitu tulicho nacho ni majivuno, kizungu mingi, fitina bila mwelekeo. Mungu tusaidie, kwa maana tunataka factory Kakamega. Kibaki alifanya kitu kimoja ambacho ninaona na sitasahau, kwamba at least alikumbuka Wabaluya na akaleta Masinde Muliro University. Bila hiyo university, Kakamega is a dead village.